Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wa Mnamgulingwa katika chaneli pendwa hii ya tiba za asili, na hii leo nimekuja na somo hili kutokana na hii dawa hii unaiona hapa hii. Hii dawa nadhani wengi wenu mtakuwa mnaifahamu. Hii dawa wengi wenu mtakuwa mnaifahamu. Hii dawa inatumika hasa hasa kwenye la makata. Makata. Hii dawa makata ni dawa nzuri sana, hasa hasa kwa watu ambao wenye kusumbuliwa maradhi ya kishaitani. Ni dawa nzuri sana hii, na hii dawa huwa asili yake inatokea huko mikoani, hasa hasa kwa jiji ya Tanga, watakuwafahamu, kwa sababu hii mimi binafsi huwa na rafiki yangu ambaye ipo Tanga, ambaye anatengeneza katika hali ya wingi kabisa, then ndipo anakuwa naagiza kupitia yeye. Sasa hii dawa makata ni dawa nzuri sana kwa mtu ambaye anajihisi kuna vitu vingi havijakaa sawa. Hebu tumia hii dawa makata. Tumia hii dawa katika mtindo wa kuichukua then itie katika maji kaoge. Ni dawa nzuri sana, nzuri sana. Nasema hivi kwa sababu ni mujarab, mujarab kwa watu ambao unahisi vitu vyako havijakaa sawa. Mfano kila unachokifanya kinakuwa ni kizito, kila unachokifanya kinakuwa ni kigumu, basi tumia mtawakal Allah, atakusaidia insha Allah. Hii ni katika dawa ambazo ni nzuri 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 sana. Hii dawa unaona hapa ni kichupa ambacho ni kidogo sana. Wengi katika watu huwa hawajui bei yake ni bei gani. Hichi kinauzwa shilingi 1,000 au ukienda sehemu kama shilingi 2,500, yote ni sawa tu. Kama shilingi 500 yote ni sawa. Almuhimu upate makata ambayo ilikuwa ni kari, sawa, ndio ni nzuri zaidi katika hii makata, upate ilikuwa ni kari. Tumia hii dawa katika mtindo wa kuogea. Kama jambo lako lifunguki, kila unachokifanya ni kizito, chukua hii dawa hii, mwambie nipatie makata, tumia kuogea kila siku. Tena katika ndoo yako maji ya kuoga, naenda kaoga asubuhi, ukirudi usiku koga kwa muda wiki moja tu, insha Allah kile jambo lako ambalo ni zito itafunguka biidhnillahi taala. Hii ni faida ya hii makata ambayo ni dawa nzuri sana ya kiasili ambayo mimi binafsi huwa naichukua sana kutokea Tanga, mjini Tanga. Nadhani Wasambaa wanafahamu, Wazigua wanafahamu na hata Wadigo wanaifahamu hii dawa. Labda sijui wewe mwenzangu unatokea wapi kama utakuwa huifahamu. Na watalii wengi wa tiba za asili wanaifahamu dawa, kwa maana kwa makata ni dawa design gani na ina faida gani. Nimekupa faida hii, chukua hii dawa ya makata, ogea. Ogea kwa muda wa siku 7 kila siku, ogea asubuhi, ogea usiku, lakini jitahidi kabla ya kuogea, oga kwa kunuiza manuizo ya kuomba kile unachokihitaji ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii makata ni kama sababu, insha Allah majambo yako yatafunguka. Nikuombe tu kabla hujasubscribe usahau kusubscribe. Hii ni makata ambayo nimekuletea leo hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.